Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima wako popote unapofuatilia Divine Image Center, na tuko hapa Kingsway Hotel. Leo tuna mambo mazuri sana. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi uliotupatia kusikiliza maneno yako. Najikabidhi mikononi mwako nikisema asante kwa kuwa Mungu, lile neno ambalo umeachilia ndani ya moyo wangu utakwenda kulifanya liweze kunenwa kwa usahihi, na kila atakayelisikia neno hili likapate kuwa na faida, ukamtetee na kumwezesha na kumsaidia katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji, nikwambia kwamba leo tuna neno la Mungu zuri na moyo wangu umekuwa na shauku kubwa sana ya kulizungumza neno hili. Swali la muhimu sana, inawezekana uliwahi kujiuliza au inawezekana umewahi kuulizwa. Inawezekana wewe ni Mkristo au inawezekana wewe hukubahatika kuwa Mkristo, lakini swali hili limekuwa likiulizwa au umesikia watu wengine wakiliuliza, Yesu ni nani? Je, Yesu ni Mungu au ni mbwembwe tu za wazungu? Maana tunaamini katika jamii yetu ya Afrika tuletewa dini na wazungu. So Yesu ni nani? Na nataka nikwambie kwamba Yesu mwenyewe aliwahi kuliuliza swali hili. Aliliuliza hili swali kwa wanafunzi wake, akawauliza kwamba je, watu wananinena mimi ni nani? Majibu mengi yakatoka, lakini kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Petro akasema ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, si damu na nyama vilivyokufunulia, bali ni Roho wa Mungu. Kwa nini Yesu ni nani? Ni kwa sababu Yesu tangu amezaliwa mpaka kukua kwake aliishi kwa miaka 33 kwa mujibu wa wanatheolojia, miaka 33, lakini mambo aliyoyafanya katika watu zaidi ya bilioni 7 sasa hivi duniani, zaidi ya asilimia 60 watu wanamwamini huyu Yesu na wameamua kuitwa Wakristo. Wapo wanaomjua Kristo ni nani na wapo ambao hawamjui, lakini wamemwamini Kristo. Manake katika watu wote waliopata kuishi hakuna mtu yeyote aliyewahi kuwa maarufu kama Yesu. Lakini huyu Yesu sio tu maarufu katika kipindi alichokuwa akiishi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba Isaya anasema ya kwamba kwa maana tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa hiyo toka zamani kabla hajazaliwa alishatambulishwa na nabii Isaya kwamba yeye ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye Mungu ni Mungu mwenye nguvu ndiye Yesu. Sasa leo nataka nikuletee mambo 10 tu ambayo utaweza kugundua ya kwamba Yesu ni Mungu. Inawezekana uamini, lakini nitakupa ushahidi katika kitabu ninachokiamini ambacho ni Biblia, ambapo hata watu wa dini nyingine wamekuwa wakidai ya kwamba Biblia haisemi wazi au Yesu hakiri wazi kwamba yeye ni Mungu. Leo nitakuonyesha kwamba Yesu ni Mungu. Sababu ya kwanza, Yesu alijitambulisha kama Mungu kwa Wayahudi waziwazi. Kwa nini tunasema Yesu alijitambulisha kwa Wayahudi kama Mungu waziwazi? Ni kwa sababu ya ushahidi ufuatao. Kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 30 ukisoma na pamoja na mstari ule wa 33, mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu umoja. Mstari wa 33 Biblia inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi mawe, bali kwa kufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Wayahudi walichotaka kumpiga mawe Bwana Yesu sio kwa sababu ya miujiza aliyofanya, sio kwa sababu ya kumtukana yoyote, lakini neno la Mungu linasema Wayahudi wakamjibu, kwa kazi njema ulizofanya, umeponya, umefanya nini, hatukupigi mawe. Hatuwezi kukupiga mawe kwa namna labda umemtukana mtu yoyote, lakini tunakupiga mawe kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe ni Mungu. Kwa hiyo inaonyesha waziwazi kwamba Yesu alijidhihirisha kama Mungu katikati ya Wayahudi, na ndio maana hili shtaka Yesu hakulikataa kusema kwamba mimi sikusema kwamba mimi ni Mungu. Sababu ya pili ni kile kitabu ambacho nimetoka kukirejea, kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linamtambulisha Yesu kama Mungu mwenye nguvu. Nabii Isaya, mmoja kati ya manabii wakubwa kwenye neno la Mungu, alimtambulisha Yesu kama Mungu mwenye nguvu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake, jina la kwanza la Yesu alilotabiriwa ni Mshauri wa Ajabu. Jina la pili, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Unaposoma hizi title zote ni title za Mungu. Neno la Mungu linapomzungumzia Roho Mtakatifu linamtaja kama mshauri. Neno la Mungu linapomzungumzia Mungu Baba linamtaja kama Baba wa milele. Na neno la Mungu linapomzungumzia Yesu linamtambulisha kama mfalme wa amani, na pia linamtambulisha kama Mungu mwenye nguvu, kwa sababu Mungu mwenye nguvu is God in Trinity. Katika utatu wake wote mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Now, sababu nyingine ya tatu ni kwamba hakukana wala kukataza watu kumuita Mungu. Yesu hajawahi kwenye neno lolote akakataa kuitwa Mungu. Inawezekana amekataa kuitwa nabii, inawezekana amekataa kuitwa majina mengine, lakini kamwe hakuwahi kukana wala kukataza watu kumuita Mungu. Yohana sura 20 mstari wa 28 na 29, neno la Mungu linasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Angalia Yesu alichomjibu Tomaso baada ya Yesu kufufuka, anamuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Nitarudia, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Manake ni bora wale watu ambao hawakuniona wakaniamini kwamba mimi ni Bwana na mimi ni Mungu, kuliko wewe ambaye umeona na kusadiki. Na sababu nyingine ya nne, neno la Mungu linasema kwamba Yesu ni neno la Mungu lililofanyika mwili. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu gani ambaye alidhihirishwa katika mwili? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo sababu nyingine tukiendelea ni kwamba kabla ya Ibrahim Yesu alikuwepo na Ibrahim akamfurahia. Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 56 mpaka 59, Wayahudi wanamwambia Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata hata bado hata miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Utaona ya kwamba hapa inazungumzia kwamba Yesu mwenyewe anakiri, anawahadithia kwamba Ibrahimu alipomwona Yesu alishangilia. Na pia anasema yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Kwa maana ya kwamba utaona hata katika kipindi cha Musa, Mungu anajitambulisha kwa Musa kama niko ambaye niko. Ndio utambulisho ambao Yesu anautumia kwa Wayahudi. Lakini Ibrahimu alishangiliaje kwa Bwana Yesu? Alimuonaje Bwana Yesu?
Kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Mstari wa 3, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ibrahim alipoona wale watu watatu akawakimbilia. Haimaanishi ya kwamba ulikuwa ni utamaduni wa Ibrahim kwamba kila aliyemwona njiani aweze kumkimbilia. Lakini zaidi sana neno la Mungu linasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili zako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Manake Ibrahim alipata ufunuo, na kitendo cha kuwakimbilia wale wageni ilionyesha ya kwamba alifurahia kuwaona. Kwa hiyo Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahim. Lakini Yesu pia alipomtokea Ibrahim, Ibrahim alifurahia uwepo wa Yesu. Sababu ya sita, neno Yesu na Baba ni mmoja. Yohana sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 30 Yohana 10 inasema, mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo unaona ya kwamba Yesu anajaribu kuwaelezea kwamba kama mmeniona mimi, manake mmemuona Baba, kwa sababu mnamjua Baba tena mmemuona. Kwa nini mnamjua Baba tena mmemuona? Kwa sababu umenionyesha, kwa sababu mmeniona mimi. Kwa hiyo kitendo cha kumuona Yesu ni kitendo cha kumuona Baba. Ndivyo ambavyo Yesu anawaambia kina Filipo pamoja na wengine waliokuwa pamoja nao. Kwa hiyo Yesu na Baba ni umoja, ni kitu kimoja. Na sababu ya saba nafikiri tumeshaitaja huku juu, lakini ninaomba niendelee kukazia kwamba Biblia inamzungumzia Yesu kwamba ni Mungu mkuu. Kule tumesoma ni kama Mungu mwenye nguvu, lakini Mungu mkuu maana yake Mungu mwenye mamlaka yote. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Tito anamtambua Yesu kama Mungu mkuu pamoja na Mwokozi wetu. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi tunapaswa kumtambua Yesu kama Mungu mkuu na Mwokozi. Mstari wa naamini sababu ya 8, Yesu ni muumbaji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Biblia inasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Manake Mungu awe, kama angekuwa yuko peke, yani ingekuwa ni yeye anazungumza mwenyewe tu, manake angesema na nimfanye mtu. Lakini Mungu katika nafsi zake tatu anasema na tumfanye mtu. Tumfanye ni tofauti na nimfanye. Manake tumfanye ni kitendo cha mtu zaidi ya mmoja ukizungumza. Lakini Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3, tukisoma mstari wa 7 na mstari wa 14, mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nani huyo? Ni Yesu. Kwamba yeye alikuwa ni neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 6 unasema, palitokea mtu ametumwa kwa Mungu, ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Mstari wa 7, huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuiamini kwa yeye. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utaona kuna udhihirisho, Yesu mara nyingi ametamkwa kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha kwa utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, Yohana 1 mstari wa 14. Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa kwa utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa amedhihirishwa kama mwana atokaye kwa Baba, lakini ni Mungu halisi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 20 inasema, kwa kuwa katika yeye vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, hushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Tumetoka kumsoma Yesu kama mwana wa Mungu, lakini hapa anatambulishwa pia ni mzaliwa wa kwanza, ili awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa kuwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo juu mbinguni. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu ndio aliyevipatanisha vitu vyote na nafsi yake kupitia nini? Msalaba. Ni nani aliyekufa kwa msalaba? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Yohana Wakolosai tunapata dhana nzima ya kwamba Yesu ni Mungu na vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa yeye, na kwenye kitabu cha Yohana ambacho tumesoma. Sababu ya tisa, tumebaki na sababu moja. Sababu ya tisa, Biblia inasema, inazungumzia kwamba damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Maanake hii damu ya Mungu ni damu ya Yesu ambayo ilimwaga Calvary kwenye ule msalaba ili tupate kununuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ukimpokea Yesu unakuwa umenunuliwa kwa damu yenyewe ya Mungu mwenyewe. Lakini sababu ya mwisho, Yesu amejitambulisha kama mwanzo na mwisho. Yesu amejitambulisha kama mwanzo na mwisho. Mtumishi wa Mungu Yohana alipata ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, nami nilipomuona Yesu hapo, na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yohana 22 mstari wa 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza kupitia maono ambayo mtumishi wa Mungu Yohana aliyaona. Kwa hiyo kwa sababu hizi zote ninaamini ya kabisa, kama ulikuwa na shaka lolote juu ya uungu wa Yesu, nataka nikuthibitishia kwamba Yesu ni Mungu mkuu, Mungu Baba Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, lakini kama vile mwanadamu alivyoumbwa katika mwili, nafsi na roho. Siwezi nikajionyesha nikasema David yuko wapi, nikasema yule pale. Nikigusa hata hivi nimegusa mkono wangu, kigusa hivi nimegusa kiungo changu, kwa sababu mimi ni mmoja, isipokuwa nina nafsi, nina mwili na nina roho. Kwa hiyo somo hilo tutalizungumza wakati mwingine, lakini tukubaliane ya kwamba kwa sababu hizo nilizozitaja, Yesu ni Mungu. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kupata nafasi ya kuzungumza nayo neno la Mungu. Amen.